The county government of Mombasa has partnered with Swahili Port Hub to train the youth across Mombasa on how to monetize their talent. Speaking during the Mombasa Sanaa Mashinani event, which has brought together various artists across the county, Swahili Port Hub Chief Benta Mahamud Noor said it is important to equip talented youth with skills and knowledge that is needed to transform their artistic abilities into sustainable careers.
Vijana wa Mombasa wana vipaji, lakini wanataka hizo vipaji lazima zikuzwe, zilelewe na pia zitafutiwe njia ya kupata pesa, kwa sababu ikiwa vijana tu kila siku ni talanta ni talanta, lakini hawawezi kuonesha hizi talanta zao kuwa zinaweka chakula katika meza, itakuwa ni vigumu sana. So kama kuna kitu muhimu ambayo tumefanya kwa kushirikiana na County Government ya Mombasa, Alliance na Swahili Port, ni mwanzo kuwapatia ilmu ama ambazo zinawasaidia kufanya hiyo talanta yao iwe bora zaidi, but cha msingi ni vipi wanaweza kupata fedha ama kumonetize zile talent ambazo wako nazo.
Creative industry is one of the pillar of the economy, na sisi kama serikali tuko na jukumu kuhakikisha kwamba creative industry inaboreshwa, kuhakikisha kwamba vijana wetu tunawasaidia ili wasonge mbele kimaisha na pia wapate kujiajiri, kwa sababu sio vijana wote wataajiriwa katika kampuni, lakini kuna vijana ambao Mwenyezi Mungu amewaleta wako na talanta fulani. Kwa hiyo ni muhimu sisi kama serikali kushirikiana pamoja na taasisi zote kuhakikisha kwamba talanta za hawa vijana zinakuzwa na zinasonga mbele na tunajenga uchumi wa Mombasa.
Mayouth wengi wa Mombasa wako na talent, lakini hakuna mtu wa kuwashikilia mkono. So gavana wetu akaja na hii idea ili sisi tuwachukue hawa vijana ambao wako mashinani waje wajionyeshe talent zao. Wanapochaguliwa wanapata zawadi, si ati mnafanya tu, mnakuja mna perform mnaenda nyumbani. Kuna zile zawadi ambao mnapatiwa zinawasaidia financially.